Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa muda na wakati kama huu, amenitendea mambo makubwa mazuri ambayo kwa akili yangu nisingeweza wala kwa akili za mwanadamu tusingeweza, ila ni kwa neema tu, sio kwamba ni mzuri sana au nimetenda mema sana kwa Mungu, hapana, ila ni neema za Mwenyezi Mungu, na ndio maana nimefika muda na wakati kama huu na tukio hili lililotokea kwangu. Kwa majina yangu naitwa Niaeli Nixon Mduma, walio wengi wamezoea kuniita kwa jina la Irene, yote ni majina yangu na ninayapenda sana. Jina la Irene ni jina ambalo nilipewa na wazazi wangu wote wawili. Niaeli pia nilipewa na hilo jina na wazazi wangu wote wawili, na ni majina ambayo nimeyapenda sana. Kwa hiyo atakaye niita Irene, Niaeli, yote ni ya kwangu, asijisikie vibaya sana. Jamii inayonizunguka kazini, mashuleni wamefahamu kwa jina la Niaeli. Sisi kwetu tumezaliwa watoto watatu wa mzee Nixon Yohane Mduma. Ni watoto ambaye anatupenda sana. Pia sisi watoto watatu tunawapenda sana wazazi wetu. Wadogo zangu nimeishi nao vizuri, tumekaa tukipendana, tukifurahi, tukicheza pamoja, tukitaniana. Ni wadogo zangu nawapenda sana, Lilian and Nathanael. Wote ni wadogo zangu na ninawapenda. Niwaambie tu naenda kuanza maisha mapya. Wasione kwamba nimeondoka basi nimeondoka moja kwa moja, hapana. Wao ni wadogo zangu na ninawapenda. Ninaweza nikawa mbali labda kwa macho tu, lakini kwa maombi ninawaombea sana na sana na sana. Lakini pia nipende kutoa shukrani kwa wazazi wangu. Ni wazazi ambao ninawapenda, pia wana upendo ambao nimeupenda pia, na ninaamini upendo wao jinsi walivyo, na ndio maana hata mimi nimefika hapa. Ninapenda kuwashukuru na sana na sana na sana, na ninasema asante, kwani wamekuwa wakinishika mkono, nilikuwa nikiwakwaza, lakini hawakukata tamaa, walinishika mkono nilipoanguka, niliwakera, lakini bado hawakukata tamaa. Niseme tu ni asante au ni zawadi ambayo Mungu alinipa, wazazi wazuri walionilea vizuri na hawakuweza kukata tamaa kwa maisha yangu yoyote yale. Nakumbuka mara ya kwanza nilikuwa naelekea Arusha, nilikuwa naenda kumsalimia shangazi yangu. Mara nyingi sana napenda kwenda Arusha kumsalimia shangazi yangu. Ni shangazi ambaye nampenda sana, Sifa Nathanael Mduma. Lakini kwenye siti nilikuwa nimekaa mimi na Sebastian. Sebastian alikuwa ananifahamu. Sasa mimi kwa kipindi hiko ambacho nimekutana naye sikuwa namfahamu. Ila yeye ni mtu ambaye alikuwa ananifahamu kumbe kwa kipindi kirefu. Akaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Niaeli. Akaniambia unaelekea wapi? Nikamwambia naelekea Arusha. Akaniambia basi mimi nashukia Moshi. Nikamwambia sawa. Tukaendelea na safari, tukapiga story na nini, tukaachana hivyo, hatukuwa na mawasiliano yoyote. Lakini wakati namaliza likizo narudi kazini, siku ya kwanza, siku ya pili nikakutana tena na Sebastian getini. Akaniambia habari, nikamwambia salama. Mawazo yangu nilifikiri ni mteja. Kumbe hakuwa ni mteja. Sebastian alikuwa anafanya kazi Moruasa, lakini sikuwa karibu naye, kwa hiyo sikujua kwamba na yeye yupo pale. Sasa siku zinavyozidi kwenda, toka mara ya kwanza nilivyoonana naye, mara ya pili, ya tatu, tunaendelea kuwasiliana. Baadaye Sebastian akaondoka Moruasa, akaenda kufanya kazi sehemu moja wanapaita Waridi. Bado tukaendelea, akanitafuta. Tukaanza na mawasiliano. Wakati wa mwanzo nakumbuka tulikuwa tunapenda sana kuwasiliana jioni. Ikifika saa 12 yeye anakuwa ametoka kazini na mimi nimesharudi nyumbani. Kwa hiyo tukawa tunawasiliana kwa muda mrefu, tunaongea changamoto, tunabadilishana mawazo mawili matatu. Mwisho wa siku haikuwa tena saa 2. Wakati mwingine ikawa saa 2, wakati mwingine saa 4. Mwisho wa siku sio saa 4 tena, wala sio ile jioni tuliokubaliana, ikawa asubuhi, mchana na jioni. Mwisho wa siku tukafika mpaka hapa tulipofika. Labda niseme au nimwambie Sebastian kitu kimoja tu ambacho mara nyingi huwa nikimwambia. Sebastian ni mume wangu ambaye ataanza kuwa mume wangu rasmi tarehe 5. Nimwambie nampenda sana sana na sana. Atambue kila anapotembea, nilishawahi mwambia kwamba kila anapotembea ajue tu Niaeli anampenda sana.
Kwa hiyo nimwambie tu Sebastian, mimi ni mke wake wa tarehe 5 mwezi wa 6, ni mke wake halali. Kwa hiyo nashindwa kulielezea hilo, lakini Sebastian afahamu tu kwamba mimi ni mkewe kuanzia hiyo tarehe 5 mwezi wa 6 na milele mpaka kifo kitakapotutenganisha. Ninampenda sana kwenye shida na raha. Iko kitu huwa namwahidi kila siku, hata iweje sitaangalia kokote. Nilimchagua Sebastian nikiwa na akili timamu. Hakuna aliyenishawishi, hakuna aliyosema nenda kwa mtu fulani. Hapana. Nilimpenda mimi kwa akili zangu na nikiwa na akili timamu. Sikuchanganyikiwa, ila nilikuwa na akili timamu. Na ninaamini Sebastian hakunichagua kwa kuwa eti labda kwa mambo mengine kama wanadamu wanavyofikiria. Hapana. Mimi na Sebastian ni muunganiko ambao Mungu mwenyewe ndio aliouunganisha, hakuna mwingine. Na niambie tu jamii wakae wafahamu kwamba Sebastian ni mume wangu na ninampenda sana. Familia zote mbili, Mduma na Lyakurwa Sebastian Mtui, wafahamu pia Sebastian ni mume wangu na ninampenda, tena ninampenda sana, ninazidi kurudia na kurudia na kurudia. Ninaamini nitakuwa mama wa watoto watatu kama Utatu Mtakatifu. Ndicho kitu ambacho nakitarajia kwangu. Ikitokea neema ya Mungu, basi wanaweza wakaongezeka na wakaongezeka wakaongezeka. Pia nipende kushukuru kamati nzima iliyounda na iliyotengeneza kitu kizuri kwa ajili yangu. Nipende kumshukuru mwenyekiti na mwenyekiti msaidizi Mianza pamoja na David Mtai mwenyekiti msaidizi, katibu Linus Rita na Rebecca Mkiva pamoja na Mndeme. Nipende kuwashukuru sana mhazini Ana Mduma, niwashukuru sana, mlitoa muda wenu, mlitumia akili nyingi, wakati mwingine mlichelewa hata nyumbani kurudi kwa ajili yangu. Sio kwamba ni mwema sana, ila nipende tu kushukuru kwa hayo yote, mmenisaidia sana. Pia nipende kutoa shukrani za dhati, ninawapenda sana, sina cha kuwalipa ila ni Mungu tu ndo anaweza kuwalipa. Pia wageni waalikwa, marafiki, jamaa wote nipende kuwashukuru, mmenisapoti kwa kiasi kikubwa sana, sina cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu akazidi kuwajaza pale palipopungua, akawabariki na kuwaongoza maisha yenu. Pia nipende kuwashukuru sana na sana na sana na sana.
Kwa majina naitwa Angela Nixon Mduma. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, kwa sababu yeye ameendelea kututendea mambo makuu katika familia hii. Ninapenda kumpongeza binti yangu Niael Nixon Mduma kwa maamuzi aliyoyachukua kuingia katika familia yake ya kuanza nyumba yake. Hii ni hatua nzuri sana. Ninatamani kumsihi binti yangu Niael akawe ni mfano, akawe ni chombo, akawe ni mama ambaye ni jasiri, akawe ni mama mwelevu. Ninapenda kumsihi sana Niael, naomba akawe jasiri kuwa mama katika familia yake na katika atakapojenga familia yake kwa ujumla, kwa watoto wake, kwa mume wake, akawe ni mama jasiri. Kuna vikwazo vingi vinaweza vikatokea, hivyo vyote huwa vinastahimili katika kibinadamu, hakuna aliyekamilika. Ninajua kila mmoja na mapungufu yake, lakini pale anapostahimili, akimsihi Mungu sana, akiwa karibu na Mungu, aendelee kumtetea, aendelee kumuongoza. Sisi wakina mama ni jeshi kubwa la kumtegemea sana Mungu, na sisi ni kanisa vile vile. Pasipo Mungu huwa hatuwezi kitu chochote. Nina imani na Niael atamtegemea sana Mungu, akimshika mkono, akimuongoza, najua atakuwa ni mama jasiri. Mungu ambariki katika safari yake anayoianza siku ya tarehe 5 kuambatana na mumewe. Pili, Niael ni lango katika familia yangu, ni uzaliwa wangu wa kwanza. Pamoja na kuwa ni uzaliwa wangu wa kwanza kwa Niael, nina furaha sana ya kuniletea mtoto wangu mwingine ambaye ameniongezea nikajifungua siku ya leo ya tarehe hii 3 kumpata Sebastian Lyakurwa.
Ninamkaribisha sana katika familia yangu. Nimefurahi sana kuwa na lango lingine la kwanza katika familia yangu. Nina watoto wangu wanne badala ya watatu. Na Mungu awabariki sana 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 sana. Ninawapenda sana watoto wangu. Ninapenda kushukuru sana kamati. Mimi kama mama namshukuru sana na mume wangu. Alitembea naye kwa wakati wake, kwa ndugu jamaa marafiki, aliwaita, nikawaita, wakanisikia, wakanielewa, tukawa kama familia moja. Ndio tuliotengeneza hiki kitu leo mpaka watu wote ambao wamekusanyika hapa. Ninawashukuru sana. Hawakuniacha, walinipigania, walimpigania mume wangu pale alipokuwa kazini, lakini waliendelea kuendesha vikao, yani kwa namna yote kama vile mume wangu yupo. Ninawashukuru sana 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 sana. Niiteni popote, nitawaitika, tutakuwa pamoja. Mungu awabariki. Namshukuru sana Mzee Mianza, namshukuru sana Mzee Mndeme, David Mchae na kamati nzima kwa ujumla, katibu, mweka hazina. Ninawashukuru sana. Mungu awatunze, Mungu awaongezee pale mlipotoa nguvu yenu kutumikia katika familia ya Mduma.
Kwa jina naitwa Lilian Nixon Mduma, ni mtoto wa tatu wa Angela na Nixon Mduma. Nampenda sana dada yangu. Leo anaondoka, nasikitika, lakini nafurahi kidogo. Alikuwa ananipa 500, nikimwomba aninyimi. Nilikuwa namuibia peni zake, akija ananigombeza. Alikuwa ananiachia maandazi, tulikuwa tunacheza rede. Nakushukuru dadangu, ukaanze maisha yako salama, ukaishi salama, uwe na furaha. Lakini usitusahau, uende huko unakaa wiki mbili, wiki mbili unakuja nyumbani kwetu, tunakaa wote.
Napenda kumshukuru Mungu kwa hii siku ya leo imeweza kufika hapa, lakini pia nimpe pongezi sana dada yangu kwa kitu alichokifanya. Nitamkumbuka kwa mambo mengi sana, kukaa naye, kucheza naye, kutana naye na sehemu mbalimbali. Ameleta heshima nyumbani na tunamwahidi na sisi tuliobakia tutafuata nyayo zake na kuletea heshima kwa wazazi wetu. Napenda sana kuwashukuru watu wote waweza kufika sehemu hii mahali hapa. Tunawashukuru sana kwa mkusanyiko wenu, tunawapenda sana. Jina langu naitwa Nathanael Nixon Mduma. Sisi tupo watatu tu katika familia ya Mduma. Wa kwanza ni Irene Nixon Mduma, na wa pili ni mimi, na watatu anaitwa Lilian Nixon Mduma.
Kwa majina naitwa Mary Mndeme. Mimi napenda kumpongeza dadangu Irene kwa hatua alofikia. Namtakia mema huko aendapo anapoanza maisha yake mapya. Irene ni dada yangu pia, yani dada yangu ni rafiki yangu kwa sababu tumelelewa pamoja. Mama yake na Irene ni shangazi yangu. Ametulea pamoja mimi na Irene enzi hizo. Kwa tunasoma, ingawa yeye alinitangulia kidarasa, mimi nilikuwa nyuma yake. Mungu ambariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lulu Wilson Fute, ni rafiki yake na Niaeli. Kwa kweli napenda kumpongeza Niaeli kwa hatua hii aliyoifikia. Najua yeye mwenyewe asingeweza, ni kwa neema ya Mungu. Nampongeza sana sana sana, lakini pia namwombea kwa Mungu na namtakia heri huko endako kwenye ndoa, akampende mumewe, akaongeze juhudi, asipunguze vile alivyokuwa huko nyumbani kwa mama, basi kule akaongezeke zaidi na zaidi. Nampenda sana Niaeli.
Katika maisha yangu kuna mambo ambayo nayapenda, lakini kuna mambo pia siyapendi. Napenda sana kuimba, napenda sana amani, furaha na upendo. Ni misingi ambayo nimetengenezewa toka nikiwa mdogo na ninaipenda sana. Kuna mambo huwa napenda kula. Achana na hayo kwamba upendo, amani, furaha, naamini kila mtu. Napenda kula nyama, chipsi, juice kwa sana.
Pia napenda kula ugali, wali siupendelei.